Fikiria dhambi hii. Iblis alifukuzwa kwenye rahma ya Allah kwa ajili gani? Ya kusujudu. Ilikuwa yuamsujudia nani Iblis? Naam, Adam, si ndio? Iblis amepewa amri amsujudie Adam. Kuvunja ile amri si kumsujudia Allah, kuvunja amri ya kumsujudia Adam ikawa Iblisi afukuzwe, si ndio? Kwenye rehma ya Allah. Je, wewe ukiacha kumsujudia mwenyewe Allah, wewe dhambi yako ni mkubwa kuliko hata Iblisi. Hatari yako ni kubwa kuliko Iblisi. Kama Iblisi aliambiwa amsujudie Adam na akaacha kusujudu, akafukuzwa kwenye rehma ya Allah. Wewe umeambiwa direct, Allah akwambia nisujudie mimi ili uwe karibu nami, wasjud waqtarib. Ukiacha kumsujudia Allah, wewe ni mbaya.